Mbele na mtiririko wa maji, na utapata kwamba wakati mwanga unapokuwa mwingi sana eneo moja, samaki wanaweza kuhama wakaenda eneo lingine.
Mm. Mm.
Hii ndio ikafanya kwamba wakaweza kuweza kuchochea wakulima wafanye kitu inaitwa fish ponds ama fish farming ama fish cages.
Mm.
So kwa hii fish cages ambaye walishawishi wakulima waweze kufanya, kumekuwa na changamoto tele, maanake wapata kwamba ukitaka kutengeneza fish pond pale nyumbani lazima uhakikishe kwamba mandhari ambayo yako hapo yanafaa kustahimili kukua kwa samaki.
Mm. Mm. Mm.
Mwanzo utapata kwamba ukitengeneza fish pond ama ukitengeneza fish cage inafaa ikuwe upana kama ni mita 2, urefu unafaa ukuwe mita 4 ama mita 8, maanake inakuwa ni ratio ya 2 to 1 ama 4 to 1 ama 4 to, ya, kitu kama hicho.
Mm. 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 Mm.
So ni muhimu sana mkulima kujua kwamba tindikali ya maji ambaye samaki anaishi ndani, ile pH inaitwa tindikali, inafaa ikuwe kati ya 6.9 hadi 9, maanake samaki mwenyewe ana tindikali ya karibu 7.4.
Mm. Mm. Mm.
So hapo ndio makosa ya kwanza hutokea, na utapata kwamba wakati mkulima anapoanza kufuga samaki anaweza kuweka chakula aina mbalimbali ambayo inaweza kuharibu ile tindikali ya maji kwa samaki.
Mm.
So unapata hii tindikali ikikuwa haiwezi kuwa ya kuboresha samaki kuwa samaki wale aina ya tilapia ambao ndio wamebobea kuwa na dhamana sana kwa samaki ambao wanafugwa kwa maji baridi, utapata kwamba hawataweza kustawi vizuri katika mazingira hayo, maanake tindikali tayari imeweza kuharibiwa.
Mm. Mm.
Pili, mkulima anafaa anapotengeneza kama ile tunasema fish pond, anafaa hakikishe kwamba anaizungusha nyuya ili kuweza kuzuia maadui wa samaki ambao ni wengi.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna ile anaitwa monitor lizard ambaye kidogo ule mchuzi kafiri mkubwa ni adui mkubwa wa samaki ambao wangali wadogo, huwa anawala sana.
Mhm. Mm. Mm.
Unapata kama ukimwachilia nafasi aingie kwa maji kwa siku anaweza kula samaki hadi hata 10 ama 12 na utaharibu idadi sana.
Mm.
Pili, mkulima anafaa ajue kwamba unapoanza kilimo cha samaki inafaa ujue unataka kufanya samaki wa aina yote mbili ama samaki wa aina moja. Maanake samaki ambao tunafuga sasa kwa fish pond ni wale wa Nile tilapia na vile vile kuna wale samaki ambao tunaita catfish.
Mm. Mm.
Wako aina mbalimbali wa catfish.
Mm.
Hawa catfish lengo lao kubwa ni kuweza kuzuia idadi ya wale tilapia kuwa wengi.
Mm.
Maanake tilapia wakiwa wengi kwa pond utapata kwamba hawatafikia ile kadiri ya umbo ambayo tunataka.
Mm.
Na samaki ambaye anaweza kulika vizuri ni kuanzia samaki ambaye amefika miezi 6 hadi 8.
Mm.
Maanake hata huyu ndio samaki ambaye anaweza kutoa mayai kama ni wa kike.
Mm.
Na samaki anaweza kaa, umri wa samaki kuvunwa vizuri ni miaka 2.
Okay.
Akifikisha miaka 2 atakuwa amefika ile umbo ambayo inastahili kabisa na ile uzani ambayo inastahili.
Mm. Mm.
Pili, mkulima ni vema ajue kwamba wakati samaki huwa wanaanza kutoa mayai baada ya kila miezi 4, kuna wengine wanatoa baada ya kila miezi 3.
Mm.
Na samaki vile wanafanya, mwanaume anaweza akaweka manii yake kwa maji, alafu mwanamke anatoa mayai kama 160 hadi 1600.
Mm. Mm. Mm.
Alafu hiyo mayai inakuja inawiana na hiyo manii ya samaki wa kiume.
Mm.
Alafu mwanamke wa kike vile vile anakuja anakula hiyo mayai, anaweka kwa mdomo, anahifadhi maalum ya kuweka mayai kwa mdomo hadi wakati zitakapoagua.
Mm. Mm.
So zikianza kuagua vile vile wale tuseme makinda wa samaki ama kwa kizungu tunaita fingerlings, wanaweza wakakaa kwa mdomo kwa masaa 48, alafu ndio aanze kuwatawanya akizunguka nao kwa lile pond.
Mm. Mm. Mm.
So ni vema mkulima kujua kwamba unapopania kama kuanza kilimo cha samaki ni kuhakikisha kwamba mazingara vile ya ambayo samaki watakuwa ndani, hali ya maji na vile vile usafi.
Mm. Mm.
Alafu vile vile kama umeamua kwenda kufuga sasa samaki kama kilimo, kuna zile chakula ambazo ni tajika ambazo zinatakana mkulima aweze kufuata na kuweza kulisha samaki yake.
Mm. Ndio.
Kwa mfano kuna kama tu kwa kuku kuna starter, alafu kuna growers na kuna finisher.
Mm. Okay.
So utapata samaki wataanziwa na starter kwa muda wa mwezi mmoja ili waweze kuchochea, waweze kuwa wasonge kidogo kwa umbo.
Ndio.
Alafu baadaye wataenda na growers karibu miezi 6 hadi 8.
Alafu baadaye sasa ni kuanza kumaliza na finisher.
Mm.
Na utapata kwamba kwa mfano kama katika labda kidimbwi chetu labda tuna samaki labda tuseme 500.
Ndio. Ndio.
Utapata takriban chakula ambayo watakula ni 3% ya hiyo idadi tuseme.
Mm. Mhm.
Utafanya 3% ya hiyo idadi alafu ndio utawapa chakula.
Mm.
Manake utapata kwamba kukua kwao itategemea na vile unawalisha chakula ya dhamana na vile vile mazingira ambayo umewapa.
Mm. All right.
Manake wanakula sana saa zile wanamea, lakini wakishakuwa kubwa hawawezi kula vile sana, na wakiwa wadogo vile vile hawawezi kula vile sana. Na ni muhimu kuhakikisha kwamba unatunza hadhi ya kidimbwi chako ili kuhakikisha kwamba wale catfish wasiwe wengi tena wakatawanya wakakuja wakamaliza wale tilapia wako.
Mm. Mm.
Maanake catfish ni kujaribu tu kupunguza ile idadi ili samaki wasikuwe wengi na wakaweza kukosa hewa, wakaweza kukosa misingi ya kuweza kukomaa vilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ni muhimu kujua kwamba kilimo cha samaki kimetiliwa maanani na serikali gatuzi vile vile.
Ndio.
Maanake utapata kama huko magharibi mwa Kenya, serikali ya Vihiga, ya gatuzi ya Vihiga imeweza kutengeneza kidimbwi cha kuweza kukuza wale makinda wa samaki ama fingerling. Sasa unapata inajaribu kuhamasisha sana hicho kilimo cha samaki.
Ndio. Mm.
Unapata kwamba ukisha hakikisha kwamba samaki yako imeweza kukomaa, ni mtaji wa soko sasa.
Mm.
Wataji wa soko ni wengi, maanake samaki ina dhamana sana kulingana na ile umbo ambayo imefikia.
Mhm. Mm.
Lakini ukiangalia hata wastani kilo moja ya samaki ni zaidi ya karibu shilingi 500.
Mm. Ndio.
Kwa unapata kwamba ni kilimo ambacho kina mapato ukiwa na uvumilivu na ukifanya njia inavyostahili na kuhakikisha kwamba umekuwa makini kuhakikisha maadui ambao wanavamia samaki hawako wengi vile.
Mm. Ndio. Mm. Wanakula mara ngapi kwa siku?
Samaki unaweza, itategemea, ili mradi umeshajua ile kiwango cha chakula unafaa uipe. Kama ni kilo 10 kwa siku, unaweza gawa mara mbili ama mara tatu.
Mm.
Manake samaki utapata kwamba wanakuwa na ukakamavu kwa siku kama nyuzi joto ziko kati ya 25 hadi 28.
Mm. Mm. Mm.
Maanake ukiwa na baridi sana samaki hawakuli vile.
Mm.
Ukiwa na baridi utapata wakati kuna baridi ama mvua utapata samaki wakuli vile. Na kuna kitu moja ambaye nimesahau kusisitiza ni kwamba kimo cha kidimbwi kinaweza kuwa kati ya futi 60 hadi 90 ili kuhakikisha kwamba nyuzi joto zisiwe baridi sana kule chini.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Maanake nyuzi joto ikiwa baridi sana kule chini inafanya samaki wasiwe na ile ukakamavu wa kusonga, wanaduaa sana.
Mm. Mm.
So nyuzi joto zikiwa 25 hadi 29 inawapa samaki wale upeo wa kuweza kukula na kuzingatia sasa kuweza kucheza vizuri na kuweza kuzunguka zunguka vizuri, na hiyo inachochea sana wao kukomaa.
Mm. Mm. Ndio. All right.
Naam.
Naam, nasema asante sana mkulima wetu Kiganane kwa mchango wako huo katika ufugaji wa samaki hadi kufikia sasa. Nataka nikupatie ruhusa uendelee na shughuli zile za maziko. Zimesalia dakika 5 itimie saa 2 asubuhi.
Asante.
Asante sana ndugu yangu, nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Asante.
Oh, shukrani sana.
Asante sana Mkulima Smart Kiganane Sabali.
Nimeshindwa hata kumuuliza swali kabisa.
Ndio, lakini maelezo yake mazuri.
Nimeshindwa maelezo mazuri na natumai kwamba tumepata kuelewa kidogo pale kuhusu wale ama ufugaji wa samaki.
Ndio. Mm. Ndio kabisa.
Nafikiria ni topic ama ni ukulima ambao tutazamia tena kwa wakati mwingine akiwa amepata muda ili tuweze kufahamu ni aina yupi wa samaki ambao unaweza mweka pale kwenye kile kidimbwi cha samaki.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu pia tutakuwa tunaangalia, je, samaki mmoja basi akishakuwa mkubwa unaweza muuza shilingi ngapi, unapaswa kuvuna mara ngapi kwa mwaka.
Mm. Mm.
Najua kuna mambo mengi sana ambayo bado yamesalia hajaweza kujibu kwa sababu ya muda na pia kilichomkumba asubuhi hii.
Mm. Kabisa.
Naam.
Zimetimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 4 saa za Afrika ya Mashariki.